Ndugu wanahabari, tumeitana tena hapa ili kuweza kuhabarishana juu ya taarifa ambazo zinaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mkurugenzi wa kampuni ya Giant Tanzania Printers Limited iliyopo jijini Dar es Salaam, ambaye ni ndugu Deogratias Alphonse Magubo, kilichotokea tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023 akiwa katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Diko Inn iliyopo maeneo ya Iyunga jijini Mbeya, kwamba taarifa hizi ambazo zinaendelea kusambaa sio za kweli. Kwa hiyo nikaona ni vema jeshi la polisi mkoa wa Mbeya liweze kuwaita wanahabari ili tuweze kuwataarifu wananchi na jamii kwa ujumla juu ya usambazaji wa hizi taarifa ambazo sio sahihi. Ni kwamba tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2023 majira ya saa 3 za usiku, Deogratias Alphonse Magubo ambaye kwa sasa ni marehemu alifika katika nyumba ya kulala wageni iitwayo Diko Inn akitokea jijini Dar es Salaam na kuingia kwenye nyumba hiyo ya kulala wageni chumba namba 208 akiwa kama mteja wa kulala katika nyumba hiyo. Mnamo Juni tarehe 21 mwaka 2023 majira ya saa 5:40 za asubuhi zilipokelewa taarifa katika kituo kikuu cha polisi ambacho ni Central Police Station kutoka kwa meneja wa nyumba hiyo ya kulala wageni iitwayo Diko Inn, akieleza kwamba katika nyumba hiyo ya kulala wageni kwenye chumba namba 208 kuna mteja ambaye alitambulika kwa jina la Deogratias Alphonse Magubo kuwa hajaamka na kwamba wahudumu walikuwa wanahitaji kufanya usafi. Kwa hiyo wamemgongea lakini hajaamka. Kwa hiyo baada ya kutoa taarifa hiyo, ndipo timu ya makachero wa jeshi la polisi ikiongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya na timu nyingine ya uchunguzi wa matukio walifika katika nyumba hiyo ya kulala wageni, na baada ya kufika waliweza kushirikisha uongozi wa eneo hilo, na ndipo walipogonga chumba hicho bila mafanikio, hatimaye kulazimika kuvunja mlango wa chumba hicho. Na walipoingia ndani, kwa sababu mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani, walipoingia ndani ndipo walimkuta huyu Deogratias Alphonse Magubo akiwa amekwisha fariki dunia na alikuwa amelala kitandani. Uchunguzi uliofanyika katika chumba hicho mbele ya kiongozi wa mtaa wa eneo hilo, palikutwa dawa mbalimbali za binadamu na pia kulikuwa na chupa tupu ya pombe aina ya Grants yenye ujazo wa mils 750, na pia kulikuwa na glasi ambayo ndani yake kulikuwa na vipande vya limau na mabaki ya kinywaji hicho cha pombe aina ya Grants. Kwa hiyo katika uchunguzi huo wa awali uliofanywa na jeshi la polisi katika chumba hicho alichokuwa amepanga huyo marehemu, ilibainika kuwa hakuna kitu kingine ambacho kingeweza kutiliwa mashaka zaidi ya hizo dawa ambazo ni zao za binadamu nilizozitaja, pamoja na masalia ya hiyo chupa ya pombe pamoja na hiyo glass. Kwa hiyo vitu vyote vilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi wa kitaalamu na jeshi la polisi liliweza kuvipeleka kwenye chumba maalum kwa ajili ya kuvifanyia uchunguzi na kuvipeleka kwenye maabara. Kwa hiyo mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2023 huu mwili wa marehemu uliweza kufanyiwa uchunguzi na daktari bingwa wa upasuaji au pathologist katika hospitali ya rufaa iliyoko Mbeya au hospitali ya kanda ya Mbeya, Mbele ya ndugu wa marehemu ambao tayari walikuwa wamekwisha toa taarifa kwamba mwili huu usifanyiwe uchunguzi wowote mpaka atakapofika. Kwa hiyo unavyoona tangu kifo kimetokea mpaka tarehe 24 mwili ulikuwa umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa Mbeya. Kwa hiyo siku hiyo marehemu wakati anafanyiwa uchunguzi, ndugu wa marehemu walikuwepo wakishuhudia uchunguzi huu ukifanywa na daktari bingwa, na baada ya hapo daktari au timu ya madaktari waliofanya uchunguzi mwili huo waliweza kuchukua sampuli za mwili wa marehemu kutoka kwenye mwili wa marehemu zilichukuliwa sampuli, na hizo sampuli zilichukuliwa na timu ya makachero na kupelekwa au kutumwa kwenye ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kwa hiyo jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linasubiri sasa matokeo ya uchunguzi na majibu ya wakala wa mkemia mkuu wa serikali ili aweze sasa kulinganishwa na yale majibu ya daktari bingwa au mtaalamu wa upasuaji pathologist, ili kuthibitisha sasa kifo cha marehemu Deogratias Alphonse Magubo ukilinganisha sasa na uchunguzi wa awali uliopatikana kwenye chumba alichokuwa amelala huyu marehemu au alichokuwa amepanga kwenye ile nyumba ya kulala wageni. Kwa hiyo niseme kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linaendelea kutoa wito kwa mtu yeyote ambaye ana ushahidi mwingine mbali na huu ushahidi wa kisayansi uliofanywa mpaka sasa hivi na timu ya mabingwa wa upasuaji, lakini pia na timu yetu ya makachero. Kama nao basi anaweza kutuletea sisi jeshi la polisi ili tuweze kukusanya iwe ni sehemu ya ushahidi katika hayo ambayo anayasema. Vinginevyo nitoe tu tahadhari kwamba kitendo cha kueneza taarifa zisizo rasmi tofauti na haya ambayo nimekwisha eleza ambayo imefanywa kitaalamu zaidi ni jambo ambalo liko kinyume kabisa na pia linapotosha jamii na kuifanya jamii kuwa na taharuki isiyokuwa ya lazima. Kwa hiyo niombe tu kwamba matumizi haya ya mitandao yatumike kwa usahihi na sio kwa kupotosha.